Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Natija fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhul fadlil azim. Sadaqa Allahu al-azim. Ma'ashara al-hadirin, balaghat al-qulubu al-hanajira wa dhannu billahi adh-dhunun wal haqiqa laysa laha min duni Allahi kashifa. Ni ada yetu kabla hatujaanza khutba siku ya Ijumaa huwa twamuelekea Mwenyezi Mungu. Ni siku ya kuelekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo tofauti tofauti, lakini tumwekeleeni Mwenyezi Mungu atupe thabati katika dini. Maana wengi hamu yao ni kuombewa Mwenyezi Mungu atuondoshe korona, Mwenyezi Mungu atuondoshe maasia, Mwenyezi Mungu atuondolee dhambi. Jana nimezungumza hapa nikasema shida, tabu, maradhi, dhiki, balaa, hamu, ghamu, matatizo yote humalizika kwa kufa. Lakini dhambi, mema ya yale uliokuwa ukiyapata katika shida, thawabu ulozipata katika tabu haziondoki. Raha, starehe, neema, furaha, wasaa, sijui majina yote yape ya kukuoneshea kwamba uko kwenye hali nzuri, zote humalizika kwa kufa. Dhambi ya yale uliokuwa ukiipata, ikiwa ukipata raha katika madhambi, hayaondoki. Ya kuogopewa si maradhi. Hakuna mgonjwa alokufa anaendelea na ugonjwa wake. Alokufa kwa ukimwi, ukimwi umekwisha kwa kufa. Alokufa kwa kensa, kensa imekwisha kwa kufa. Alokufa kwa kipindupindu, kipindupindu kimekwisha kwa kufa. Kadhalika alokufa kwa ajali, dharubu aloipata kama nkubanwa na gari, nkuchomeka na ndege, kulimalizika kwa kutoka roho. Lakini tuulize swala liko hapa, ule alokufa kwenye hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu uko radhi na yeye, uko hali gani sasa? Na yule alokufa hakufanyika lolote, lakini Mwenyezi Mungu hako radhi na yeye, uko kwenye hali gani sasa? Kwa hiyo hakika ya kuogopewa ni kujiangalia hali yako wewe, fungamano lako mimi na wewe, tuna fungamano gani na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Leo twatishiwa kwa kitu ambacho kwamba kiko, hatuwezi kusema hakuna, kiko, lakini chastahiki kuogopewa hali namna hii? Ni mangapi Mwenyezi Mungu ametutishia mpaka akatangaza fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Anayekula riba ajitahadharishe vita. Yani Mungu asema mimi nitapigana na yeye na mtume atakuwa akipigana na yeye vita. Tuliogopa? Ni nani asofanya muamala wa riba? Leo kwa nini tubabaishwe kwa maradhi au kwa janga au kwa tatizo? Kama tatizo hili liko zaidi ya uwezo wa nani? Allah. Ikiwa kutakuwa kuna tatizo litamshinda Mola wetu, tubabaikeni. Lakini ikiwa kuna tatizo lolote kwa Mola si tatizo, kwa Mola si zito. Kwa nini? Ndio wakatuambia la taqul daiman ya Rabbi indi hammun kabir, usiseme siku zote e Mola nina matatizo makubwa, lakini sema vipi?
Ya hamu indi rabbun kabir. E matatizo, mimi nina Mungu mkubwa. Sisi tukiswali twasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Yena corona? Jiulize wewe Muislamu unayeswali, hali yako wakati unaposema Allahu Akbar, mizani iko wapi baina Allahu Akbar na corona ni hatari, corona mbaya? Ni kweli twatakiwa tuwe na tahadhari, ni kweli twatakiwa tujikinge, tujikenge, lakini si kwa hali ya kufika hadi mpaka tukaona kwamba hakuna muamala aina yoyote utakaokufaa, na kwa kujua kwamba kuna watu kazi ziko wazi, ruhusa zimetolewa kwa kila aina na riziki hawaipati. Leo yule anayefanya kibarua kwa siku ndio apate riziki. Ukimfungia asende sokoni, ukimfungia asiuze biashara. Tafuta alternative, tafuta mbinu mbadala. Umemwekea mbinu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu, hakutukataza haramu yoyote, ila alituwekea badala yake katika halali. Usizini, oa. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Usifanye riba, biashara ya kawaida fanya, riba tu usifanye. Na angalia, usile nguruwe, kula ng'ombe wako, mbuzi wako, hawakutoshi wewe. Hakuna alotukataza ila ametuwekea mbinu mbadala. Sisi tukatazwa tusifanye kazi, sawa, samaan wa taan, hatutofanya. Tupeni mikakati ya namna kupata maisha. Leo kuna watu takriban 90% waketi kwenye nyumba za ijara. Mwisho wa mwezi mwenye nyumba ataka nini? Kodi. Asipokwenda kazini atoe wapi kodi? Kuambia watu walale nje ni kupi? Leo kuna watu wako hospitali pale wangojea watu wao wafanye nini? Kazi, wakawalipie mabili au wakawalipie dawa. Wasipofanya kazi wagonjwa watatibiwa na nani? Jamani, mambo lazima yaweko balance. Kusifanywe kazi, kufungwa makazi, maana enda taratibu. Imeanza misikiti, kumeanza temple, kumeanza makanisa. Kwa bahati mbaya ikakusanywa zitu kama hizi zitukufu. Maana sasa tukubali ni zitukufu mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe alizikusanya pamoja. Akataja misikiti, akataja nyumba za Manaswara, akataja nyumba za Mayahudi pamoja, kuonesha hizi zote ni zitu za stahiki kuheshimiwa peke yake. Lahuddimat sawami'un wa bi'un, mpaka akataja wa masajidu. Zote hizi Mungu akazikusanya pamoja. Lakini kwa bahati mbaya sisi kukakusanywa misikiti na makanisa na mabaa. Yaani kama hizi nzitu ilikuwa hawa watolewe barua yao na waelezewe lengo na madhumuni, na hawa waambiwe, wenye mabaa waambiwe kwa lugha ya ubaa, sababu zote tukubaliana baa ni baa, hakuna baa yenye kheri. Ala kulli hali, masoko haya sasa tuambieni, tutaswali majumbani, ahlan wa sahlan, lakini tutafanya biashara gani? Mumetupangia kuishi namna gani? Wengine wameambiwa wewe makini transport. Manake msikitini twatangamana, kwenye matatu twatangamana, mkija kuzuia watu watakwenda kazini vipi? Wafanyikazi wangapi wenye matatu, kwenye tukutuku, mabasi? Zote hizi ni vitu ambavyo vakusanya Watu tofauti tofauti, tupangieni mbinu mbadala. Tatizo walokaa wao wame framework wapatakapo wao, kwa sababu wote ni watu wafanye kazi wasifanye kazi mwisho wa mwezi. Lakini wangetukusanya na sisi walala hoi tukawa question, wakatupa majibu ambao kwamba tutakinai. Watu walikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwa waamini, lakini wataka roho zao zifanye nini? Zikinai. Kwa nini wao wasikubali wakakusanya na wadau wa misikiti wakatoa na nafasi suala baada ya suala? Kwani haswa lengo la kukatazwa ni nini? Musiambukizanwe. Mutatupa uhakika gani tukibaki ndani hatutoambukizika? Mutatupa uhakika gani tukibaki ndani hatutoathirika kwa njaa? Mutatupa uhakika gani tukibaki ndani hatutotolewa ndani ya majumba? Haya ni masala lazima tuwaulize. Wakituambia kwamba la, si jukumu la serikali kumwangalia mtu yuaishi wapi wala anao nyumba wala hana, basi msiwe na hamu, tuateni tufe. Kiwa Mungu ametuandikia kul lan yusibana illa ma kataba Allahu, tutajitahadharisha sisi wenyewe, hatukatai mwito wao, lakini tupeni mwito mutuate na sisi tuwape mwito wetu, alafu muangalie ni ndia gani tutaweza kusaidiana. Lakini ujapo ukawa hata ndia ya mja sasa kumlilia Mola wake, manake hili janga hakuna lilobakia ila ni kuliliwa Mwenyezi Mungu, ni yeye peke yake ndo awezao kulitatua, hakuna mwingine. Wa ila tuateni yale masala ya kuzungumzwa, umetengezwa nchi ipate manufaa. Si nchi tu, kuna watu wafurahia kwamba ndio kipindi cha kuvuna pesa, lakini wawe na yakini, vuna pesa utavuna kile ulokivuna ambacho kwamba ulikuwa hustahiki ukivune wakati kama huu. Na wahakikishia wale ambao kwamba watatukua hii ndio advantage kwa wao ya kuwa ndio kipindi cha kuvuna maslahi kwa dhiki zilowashukia watu kwa tabaka tofauti tofauti, wamekuwa hawana raha, ajiweke tayari, hili janga litaondoka, karibu litaondoka. Lakini kuna watu, kuna janga litawapata kwa yale mateso na zile idhilali waliwaonesha watu katika kipindi kama hichi. Na kuna watu watafungukiwa sana kwa ile misaada na ule wepesi na ule ulaini na urahisi wa kuwasaidia watu kipindi kama hichi. Hata twawahusia wale ambao kwamba wanazaka wasingojee Ramadhani. Hali ni nzito sasa. Huyo mtu hakuna hata mmoja sasa hivi aitamanio Ramadhani kwa hali hii. Wamefanya watu mpaka waogopa kujua kwamba waja mwezi mtukufu, lakini utakuja vipi? Tutakuwa vipi? Tutaishi vipi? Tutafuturu vipi? Maana sisi wengi Ramadhani yetu hamu yetu ni katika futari. Sasa wale ambao kwamba wana uwezo wa kutoa zaka wasingojee Ramadhani. Kuanzia sasa angalia ni nani anayestahiki, msaidie angalau apate kuweka hiyo ration na yeye, angalau apate kununua chochote, aone lao kukipigiwa firimbi, haya hakuna kutoka nje, aweza kuketi ndani. Lakini hali kama hii ni lao kukipigwa firimbi, ya musallim sallim. Mwenyezi Mungu atuelezea ndani ya Qur'ani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kaumu zake na masahaba zake walikuwa katika baadhi ya vita, wakaambiwa alladhina qala lahumun nasu, watu waliwaambia masahaba, inna nnasa qad jama'u lakum, hey, jamaa wamewapangia Jamaa wameamulia. Fakhshawhum, lengo la kutuambia mtakamuogope. Mtu ameogopeshwa, Mwenyezi Mungu atuelezea aliogopeshwa, fazadahum imana, wazidi imani. Aya nyingine atuambia wamazaduhum illa imanan wa taslima. Subhanallah. Yaani wewe waogopeshwa ndo wazidi kupata morali. Maana leo najua kuna watu wamekuja Juma, ni hayo hasa Mwenyezi Mungu ajalie kwa baraka yeye kuhudhuria Ijumaa, iwe Mungu atamhifadhi na tatizo kama hili, atamhifadhi na balaa kama, inshallah Mungu atatuhifadhi. Hakuna atakao hifadhi ya Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu humpa hifadhi yake. Hakuna aliyojihifadhi na Mungu, Mungu akamkosesha. Na kuhifadhiwa muhimu si kuhifadhiwa na korona, ni kuhifadhiwa na maasia. Hunu ndio ukweli. Wakati huu wa korona kuna watu watawatupa familia yao katika dini. Leo maskuli yamefungwa. Vipi tutaweza kuwadhibiti watoto wetu kipindi kama hichi? Tutawatia TV, na TV ni hizi Smart TV, nyingine sijui zaitwa Android TV. Ya Allah, vijana, wakati wenu sasa, ambaye alikuwa hakuangalia zipindi, fungua mbwa. La, kullukum mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Zipindi hazitotuondolea balaa. Tadharru. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadharru. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Al-An'am, lau wangekuwa wao wakipatikana na tatizo, tadharru ay tadhallalu, wamnyenyekea Mola wao, wamlilia Mola wao. Sehemu ya kulilia tumeondoshewa, sehemu ya kulilia twafungiwa. Tadharru, watanyenyekea kwa Mola wao, watarudi, watadhalilika, watamlilia. Sio wakati wa kuwastarehesha watoto kwa TV, ni wakati wa kuwapatiliza watoto wamuelewe Mola wao kupitia TV, waielewe dini yao kupitia TV. Lakini hizo TV siku hizi kila ufungu wapo ni corona, corona, corona. Wallahi lao ingekuwa watu wamuogopa Mwenyezi Mungu, kila ufungu wapo wasikia Allah, Allah, ittaqullah, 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 wallahi hatungepatikana na matatizo la corona wala korola wala makorona. Haikubakia nyumba ila yayua kwamba kuna corona, na kulikuwa ziko tele nyumba hazimjui Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu watafaidika kwa hii corona kurudi kwa Mola wao, kunyenyekea hali zao kwa Mola wao, waangalie ni dhulma gani. Maana mambo ni haya, kila mmoja ni kujiandaa na kifo, si kujiandaa na chakula. Kujiandaa na kifo si maana kujiandaa ufe. Kujiandaa ufe na Mola uradhi na wewe. Una dhulma gani kwa watu? Rudisha. Nani umeteta na wao? Patana na wao. Ni nani umewanyanyasa? Warudishie haki yao. Hiyo ndo hichi sasa ndo kipindi. Wataka hutaki, waona hali hii wazi wazi, lakini wapata mazingatio gani katika tukio kama hili? Wasoma nini katika mambo kama haya? Wapata ibra gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, as-saidu man itta'adha bighairihi, mwerevu mwema ni yule anayepata somo kupitia mwenzake. Alipita hapa akaanguka kwenye ile shimo, sipiti mimi barabarani. Washaqiyu man itta'adha ghairuhu bihi, muovu ni yule ambaye kwamba yeye ndio hufanya watu wakazingatia. Kwa hiyo watu wamekufa bila kujijua, bila kujipangilia, bila kuelewa. Mimi nimeelewa kwamba mgonjwa hunu huua, hupati hata nafasi ya kupelekwa hospitali. Vipi nitajiandaa? Lao nikifa nimekufa vipi? Mna maandalizi? Maandalizi yenyewe sikuweka sanda wala kuweka kaburi. La, ni kuwa umerudisha madhlama, dhulma ulozifanya, deni unazodaiwa umezirudisha.
Umeweka fungamano zuri baina yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna ilaina iyabahum, watarudi kwetu, na wakirudi thumma inna alaina hisabahum. Sasa umeshika kalkuleta siku moja ukaangalia hisabu yako iko vipi? Au wajua hesabu ya kuwadai watu tu pesa? Shike uangalie hesabu, nadaiwa haki gani mimi? Nitakwenda kusimamishwa. Waqifuhum innahum mas'ulun, simamishe mmoja baada mmoja. Ma minkum, Mtume swalla sallam atuambia hakuna yoyote katika nyinyi illa wasayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu turjumani, hakuna baina ya mja na baina Mwenyezi Mungu mtapta, mkalimani, mwenye kufasiria. Mtami nitanena naye vipi Mungu? Mimi ni Mswahili. Utayua yeye Mungu ayua kunena na wewe. Kama wewe huyu kuna namna kunena na yeye, yeye ayua namna gani atanena na wewe. Siwe na hamu. Hamu yako iwe ni yale mazungumzo ambayo kwamba atakuuliza, una majibu umeyaweka. Na ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wa ardhahu alikuwa akituambia hasibu qabla an tuhasabu, jiwekeni, jifanyieni calculation nyi wenyewe kabla hamjafanyiwa. Na Mtume swalla sallam akatwambia man husiba udhib, yoyote ambaye atahesabiwa siku ya Kiyama hana budi kuadhibiwa. Sayyidatuna Aisha akasema, lakini si Mungu amesema kwamba waja wote watahesabiwa? Asema la, kuna waja watahesabiwa hisaba ardh. Hisaba ardh, hisaba ardh ni vipi? Siku fulani ulifanya kadhaa, siku fulani ulifanya kadhaa, siku fulani ulifanya kadhaa. Hii inaitwa hisaba ardh. Na kuna watu watahesabiwa, bwana ulifanya kadhaa, lakini wakumbuka ulimsaidia mwandani wako, ulimwondoshea mwandani wako hamu, tukakusamehe. Wewe hata hukutaka msamaha, lakini tu kuna mwenzako alikukosea, wakumbuka? Basi wakumbuka kuna ulimsamehe bila kukuomba msamaha? Basi na sisi tulikusamehe. Hii sio hisabu ardhi, lakini ile hisabu ardhi ndio mbaya. Nyanyasa huyu, mempokonya huyu, uelezewe kila wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Mwenyezi Mungu atuambia dogo. Ibn Abbas turjumanu al-Quran radhiyallahu anhuma asema kullu saghirin wa kabirin. Saghirin ni smile. Umesmile kwa lengo gani? Sababu Mtume swalla sallam atuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, unaposmile ukionana na mwenzako wapata thawabu. Pia ukimdharau madhambi. Subhanallah, hata smile tuandikiwa. Subhanallah, smile. Na ndio katika surati Zalzala tuambiaje? Waman ya'mal mithqala dharratin khairan. Masahaba sema tulifurahi sana, kumbe khairi hata kama ni mithqala dharra. Wajua maana dharra? Dharra ni mdogo kushinda tungu. Fadhali tungu muona, dharra huwezi kumuona kwa macho. Sasa khairi hata kama ni mfano wa dharra utaiona. Lakini sasa tatizo liko upande wa pili, waman ya'mal mithqala dharratin sharran. Subhanallah, hapo ndipo tatizo. Angalau angenena atakaye kufanya shari mfano wa ndovu. Hata dharra. Na ubaya wa dhambi ni kitu kimoja. Ubaya wa mema ni kitu kimoja. Ubaya wa mema ni kwamba ukifanya jema halendi moja kwa moja mpaka lipekuliwe. Kuna ikhlasi, una nia gani? Lakini baya halina kuangaliwa. Automatically ukifanya liangaliwe, ulikuwa na ikhlasi sijui katika ile baya, ulikuwa mbaya baya tu, moja kwa moja laandikwa. Lakini jema mpaka lipakuliwe, angaliwe lengo nini? Ukihutubia watu kwa lengo gani? Ukisaidia watu kwa lengo gani? Upate shuhura, upate sympathy kwa watu, au ulikifanya kwa ajili kutaka innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ni kuwa kila tatizo wewe utasimama nalo. Leo kwa nini viongozi wengi wamesimama na tatizo kama hili? Bure, kupenda watu wao, kupenda wananchi wao. Tulikuwa na matatizo mangapi sisi? Kwa nini hayapiganiwi? Ukimwi ni tatizo, na twajua njia kubwa ya Ya kusambaza tatizo kama hili. Mulisikia haraka ya kuzengewa wale wanaosambaza ni moja katika sababu, ingawa watu kwambia kwamba malaya wa hawana ukimwi wana tahadhari sana. Tahadhari yani kutumia kondom ndo tahadhari? Kutumia kondom ndo tahadhari? Maana ndio tahadhari kubwa malaya itumia, hakuna jingine. Lakini kwa nini nyinyi mkafanya hili na mwajua hili jambo linaweza kuwapata? Hatuna kazi, ndo shika kazi. Sina mahala pa kukaa, shika nyumba hii. Sina biashara ya kufanya, fanya biashara hii. Tungesema kweli viongozi wajali wananchi wasipatikane na majanga yoyote. Lakini takaye kufanya umalaya nafanye, takaye kufanya ushoga nafanye. Sasa hey, kuna corona, kuna corona. Na ilianza kitambo lakini haikuzungumzwa. Kulikuwa kile kinacho hafiz, kuna kitu cha kufanya sasa na si tutangaze. Kutakuwa kuna senti za tengwa wakata zao, na sisi ona tumefanya haraka, twahamasisha watu, twahimiza watu, twawafungia watu, twawakataza watu. Lakini nyinyi mwawakataza hawa watu wasipate korona, ndaa mumewapangia wasipate na ndaa, wasipate maradhi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya uoga. Hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya uoga. Leo kuna watu watakufa na uoga. Wenye sukari wakiambiwa tena korona kwa mwenye sukari, salala miskini. Wenye presha akaambiwa, manake sasa hivi tangazo waambiwa watu wazima na watoto, kila mtu mzima balaa sasa. Mtu mzima ndo yani sasa wewe mtu mzima ogopa nini tena kufa ulikuwa unataka hiyo? Situatie sisi. Subhanallah. Subhanallah. Yani angalia kama Italy washasema mtu mzima hawamtibu. Basi hata wengine nafasi nyumbani huko. Sasa mtu kweli watu wazima ndio wapatikanao sana, imekuwa balaa sasa. Kwa hiyo tusiogopeshwe kwa kiasi ukakosa ladha wewe, ukakosa ladha ya kuishi, ladha ya kufanya taa, hata ukaswali wewe. Mimi juma lililopita niliwaambia Mungu ajalie hapa tuswali mpaka tumalize, asichemue mtu, lakini akichemua hapa ataleta mtihani. Tafadhalini jitahidini mtu asichemue hapa, lakini mtaita watu balaa. Tuna hofu, tumejazwa hofu na tukajaa. Ya reti tungejazwa hofu ya Mwenyezi Mungu tukajazika namna hii. Leo wao wawe tayari wametukataza kwa ajili ya korona, kesho na sisi viongozi wa dini tuwe tayari tukiwakatazia mikutano ya siasa. Jamanini wanaume, ima nendani wanaume tu, mahala kukiwa wanaume na wanawake musende, Mungu amekataza. Basi tuone sisi hupinga siasa, sisi hupinga alipingalo Mungu. Kama wao hamu yao ni afia, sisi hamu yetu ni thawabu na madhambi. Kuwa na afia utakavyokuwa mwishowe. Hambona mujibu? Hamuyaona wenye afia akafa? Hamuyaona? Ni nani kama hamuyaona? Tuombe Mungu hapa mmoja hapa hapa. Tumeona wengi watu wamekwenda kuangalia wagonjwa wakafa wao, mgonjwa kwa kitandani. Kwa hiyo kufa si ugonjwa, kufa si ajali, kufa ni nini? Ni zako kutimia. Sasa sisi hatuna hamu ya wewe usife, sisi tuna hamu ya wewe usikose radhi za nani? Allah. Yeo ni mikutano mingapi watu walikuwa wakenda haimridhishi Mwenyezi Mungu na hawajali? Sisi Waislamu hakuna mikutano mingi tumekwenda haimridhishi Mwenyezi Mungu, hatujali. Leo tukatazama mikutano inayomridhisha Mwenyezi Mungu. Mikutano wallahi ndiyo sababu kubwa ya kuondosha janga kama hili. Hii mikutano hii ndiyo sababu kubwa, ikiwa nyoyo zetu tutamwekelea kweli yeye, na wakati hunu nyoyo kweli ziko Karibu sana na Mwenyezi Mungu. Zahitaji Mwenyezi Mungu kusikia tu kuambia ya Rab, ni wewe tu, laisa laha min dunillahi kashifa, hakuna hataweza kutuondolea janga hili ila ni yeye tu. Tuhitajialo ni ukweli wa al-iltija, kutegemea, na alwuqufu bibabihi, kusimama mlango wake wa Mwenyezi Mungu, na tumlilie. Angalia Mwenyezi Mungu atueleza ndani ya Qur'ani maelezo tofauti tofauti. Hii aya tumeeleza, waliambiwa ogopeni, fazadahum imanan, neno alolinena waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mungu ndo atatosheleza na wingi wao na mkusanyiko wao na ukubwa wao. Hata Muhammad al-Baqir, la Jaafar as-Sadiq ilikuwa asema, nashangaa kwa nini mtu awe atakuwa muoga na jambo baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ashasema dawa ya uoga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa sababu nimemsikia Mwenyezi Mungu akisema baada yake fanqalabu minallahi fanqalabu bifadli wa fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhum su. Wakarudi baada kuwa washanena neno kama hilo, bi ni'matin minallahi, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mungu amewaneemesha wakaweza kulijua neno kama hili kwamba hakuna aweza kukutosheleza kwa jambo lolote ila ni yeye. Wa fadlin, na fadhila za Mwenyezi Mungu, lam yamsashum su, hawakuguswa na baya lolote. Wattaba'u ridwanallahi wallahu dhul fadlil azim. Kisha akatwambia Jaafar as-Sadiq, akatwambia mimi nashangaa mtu kuwa na hamu corona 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 corona, na Mwenyezi Mungu aelezea dawa ya kuwa na hamu na ghamu ndani ya Qur'ani alipotwambia wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu asema nimemsikia Mwenyezi Mungu akisema baada ya kulisema neno hili la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fanajainahu minal gham, tukamuokoa yeye na ile ghamu alokuwa nayo, ile dhiki alokuwa nayo, ile kukosa furaha alokuwa nao. Fanajainahu minal ghammi, basi yeye tu. Wakadhalika nunjil mu'minin, tukafunguliwa na sisi makawanda. Hali ni hini hini, kila mumin akiwa na hamu, akiwa na ghamu, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Asema mimi nashangaa mtu kulilia, hutufanyia zitimbi, hutupangia haya na haya, na Mwenyezi Mungu ashaeka dawa ya mtu anayekupangia vitimbi. Akatwambia wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mwenyezi Mungu asemaje? Fawaqahumullahu sayyiati ma makaru. Ukilisema neno hili Mwenyezi Mungu asema fawaqahumullah, Mungu akawaondoshea ubaya wa vile vitimbi wanaowapangia. Ukiona wewe ni vitimbi hivi vapangwa, kithirisha kusema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sawa ni ofisini, sawa ni nyumbani, sawa ni msikitini. Maana siku hizi vitimbi vimeingia kila mahala. Wana mtu atakufanyia vitimbi mahala, sawa katika wadhifa aina yoyote. Kuna anayekufanyia vitimbi, siwe na haja wewe zengea mganga, zengea a. Mwambie Mwenyezi Mungu ufawidhu amri ila Allah, mimi nategemeza mambo yangu kwa Mwenyezi Mungu. Na ukitegemeza jambo lako kwa Mungu, Mungu hukuletea natija hapo hapo. Na hili twahitaji tumtegemezee Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni njama wamezipanga, ikiwa ni vitimbi wamevipanga, Mwenyezi Mungu awarudishie wenyewe, atuepushie balaa kama hili.
Sisi hatuna wa kumshtakia ila ni yeye, hatuna wa kumlilia ila ni yeye. Lakini tuelewe, hunu ni mtihani Mwenyezi Mungu ametaka kuuweta. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Mwenyezi Mungu asema hatutumi mitihani, matatizo, ila ni kuweza wewe umuogope yeye, sio uogope mitihani, ila wewe uweze kurudi kwake yeye. Na tuliwapa mfano hapa. Lao mtu amiliki simba, amiliki chui, amiliki nyoka, amiliki mbwa mwitu, wale wanyama wabaya wote wamiliki, tena kumiliki kwa kuwa waona, akiwaweza akiwaambia nenda, yuenda, kaa, yuakaa, inamisha kichwa, yuainamisha. Na wewe ukawaogopa wale wanyama, utafanya urafiki na wanyama au na mwenye mnyama? Wewe utafanya urafiki na wanyama au na mwenye mnyama? Mwenye mnyama? Mwenye mnyama? Na hakika basi mwenye korona ni Allah. Fanya urafiki naye, fanya urafiki naye, fanya urafiki naye peke yake. Siwe na haja kumtegemea huyu wala huyu. Kinga yatakikana, tahadhari yatakikana, lakini uoga hautakikani ila kwake yeye peke yake. Ndo anastahiki tumuogope kisawa sawa peke yake, na kumwogopa yeye ni kuyaogopa makatazo yake. Wa ila mukhalafa, kwenda kinyume katika tatizo lolote, ni moja la kusababishia majanga haya. Haya majanga yanayokuja tofauti tofauti, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi. Hii sasa Mungu alitaja kwamba mtihani, hofu ni mtihani, hofu ni mtihani, lakini natija wabashiri sabirin. Ni wapi watasubiri katika kumwogopa Mungu, sio kuogopa lile hofu walioetewa. Kuna watu sasa hivi miskini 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 wa kusikitikiwa, lakini kuna watu wao wana uhakika, mimi najiepusha, mimi najikinga, lakini ajue ana yakini kwamba masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Hakuna litakaweza kupatikana kuwa ila Mwenyezi Mungu ameliandikia, ila Mwenyezi Mungu amelisamehe, ameliruhusu lipatikane, na asolikadiria Mwenyezi Mungu haliwezi, halikuna ndia kuweza kupatikana. Ujumbe nitakao kutoa haswa kwa viongozi, jana nimezungumzia sana masala haya, lakini mimi jana nimezungumza na sijui kwamba leo manake leo mimi kuanzia alfajiri simu nizipokeao, tutaswali Juma, tutaswali Juma. Jamani, kwa nini tusiswali Juma? Ni kweli katika Uislamu, nisikizeni kwa makini, katika Uislamu tumeruhusiwa hii swala ya Ijumaa na swala ya jamaa. Tumeruhusiwa, kuna nyudhuru fulani zikimpata mwanadamu ameruhusiwa asende kuswali. Moja katika sababu ni uoga. Waogopa nafsi yako, ili ukitoka kuna zipanga, ukitoka kuna mbati. Maana mara utakuwa kutatawanywa polisi hapa ukao mbati, utafikiri tutoka kuibia serikali na kutoka kwa Mola wetu. Sasa kuna uoga ima ya nafsi yako au kuvundiwa cheo chako, lau ukitoka unaweza kuvundiwa heshima yako, umeruhusiwa. Au mali yako, ukiondoka jamaa wataingia nyumbani wakuvamia, au leo kwa Ijumaa hakuna mtu kwake, twende tukavamia, keti nyumbani. Sasa niko hapa kwenye uoga. Uoga kuna aina mbili, muhaqqaqul wujud. Kuna uoga ni hakika, hili niliogopalo lao nisipofanya ni hakika litapatikana. Kuna wenzetu Mwenyezi Mungu awaepushie hili balaa, tayari maradhi yatembea na wao, waona haswa kitu hicho kimeanguka, kitu hicho kimeanguka, kitu hicho kimeanguka. Yale ni maradhi tuweza, sasa ni wakati twasema kwamba Mechi imeanza. Hunu ni wakati kitu sasa tayari. Kuna na kitu chazungumzwa, kiko kwenye mazungumzo, hasa kama hapa kwetu. Kuna mtu katika nyinyi hapa amewahi kumuona aloshikwa na maradhi? Kumuona swa? Husikia namba tu henda. Sisi tumeziona namba. Lianda moya, ikaanda ya pili, sasa zimesikilia saba, hatuisi na kesho tutasikilia ngapi? Ni namba tu lakini huoneshwa. Nchi zote huoneshwa wale walioathirika. Hamuyaona? Lakini hapa Kenya sahi au saba hawezi kuonekana au saba malaika. Sasa twaomba kwa serikali, hebu tupeni kitu ambacho kwamba roho yetu kitaweza kutupa utuminani. Angalia Nabii Allah Ibrahim, ni mtume, hana wasiwasi na Mola wake. Alikuwa na wasiwasi? Lakini alimwambia arini kaifa tuhil. Akaulizwa, wala mtume ni wewe bado mtume mzima huna imani? Akanena la, imani 100%, lakini walakin liyatmainna qalbi. Na sisi twatamani tuone ili na kila mmoja awe sasa hazungumzii kwamba kukusikia. Waarabu wana msemo wasema laisa alkhabaru kalmuayana, kusikia si kama kuona. Sisi kule Amu hunena tofauti ya ukweli na urongo ni nyanda nne. Hivi vidole sisi chanda zikiwa zingi nyanda ni nyanda nne, hii nyanda nne. Umeona hichi kimoja kimeanza kwenye nini? Jito. Cha mwisho kimefikia wapi? Sasa baina ya ukweli na urongo ni nyanda nne. Yaani ukweli nkunena nimefanya nini? Nimeona. Urongo nkunena nimefanya nini? Nimesikia. Kwa hiyo tuonesheni na sisi kama wenzetu wanavyooneshwa. Au hii mili ya kwetu haifai kuoneshwa? Na si aibu kushikwa na korona. Wajua hatukunena tuonesheni aloshikwa ufanya kitendo cha zinaa. Sisi tunataka tumuone ule aloshikwa na ugonjwa ni jamani, ni kweli ugonjwa, angaliani tena fulani na afya. Maanake saa nyingine hoyo mumpanga ameshikwa na ugonjwa, kumbe ushishwe na ukimwi umekwisha. Wewe ukimuona hata kama korona haikumshika, hayo alomshika utosha kwa maradhi. Maanake wale wenzani wetu twawaona bado wana afya sawa sawa, midude midude imeanguka. Sisi tuonesheni mmoja saba, hata mmoja za hatuyamuona. Hatuwakanushi, lakini hatuyawaamini. Kuamini ni kufanya nini? Kuona. Lakini tukiwa tutabaki tu nkusikizana nkusikizana, namba hupanda tu, siku zote tutabaki na wasiwasi. Kadhalika twaomba serikali ya kaunti ya hapa Mombasa iwe makini katika kutoa habari na wajilinde kutangaza yasiyoko, na tawabebesha wao masulia kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna kushtakia pengine, lakini twawaambia ni masulia kwa Mwenyezi Mungu. Watakapotoa tangazo lolote si la kweli, wangojee amri ya Mwenyezi Mungu juu yao wao wenyewe. Yoyote atakaye kutangaza tangazo ambalo si la uhakika, Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, hakikisheni kabla ya kutangaza, kuweni na uhakika, msitoe habari ambazo kwamba hazijahakikishwa, ati baadaye murudi mwambie watu poleni, ilikuwa ni wrong information, ni computer error. Haya si matezo, hii si sarakasi, hili janga ni ovu, kwa sababu kuna watu watadhurika kwa kubakia ndani, kuna watu watadhurika kwa umaskini, kuna watu watadhurika kwa unyonge, kuna watu watadhurika kwa hofu. Ile immunity walionayo pia wataikosa, wao wenyewe kitambo hawana. Kwa hiyo wawe makini wakati wanapotangaza tangazo lolote, walirudie mara mia mia, wa ila watabeba wao jukumu hili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutowasamehe yoyote atakayekutangaza tangazo likiwa lile tangazo halina uthibitisho wa kisawasawa, ni habari tu za juu juu. Twamwambia Mwenyezi Mungu lahumullah, Mungu ndo atajua kuamiliana na wao. Sisi hatuna uwezo, hatutokutukana, lakini Tutakulekeza kwa Mwenyezi Mungu. Maana balaghatil qulubul hanajira, nyoyo zimeshakuwa hafifu, hungojea tu kutia nanga, lakini zimeshasikilia bandarini. Sasa habari lazima iwe ni habari ambayo kwamba itakuja ina uhakika, ina uthibitisho, na ahadi wanazozitoa za kuweka sijui hizo ankuleye sanitizer, sijui ndo sanitizer, sijui kuwekwa nini waangalie, wasizungumze. Mingine wakayatukulia uzito, mingine wakayata ya kufunga mahala kukawa ni wepesi wepesi. Kila wakiweza mahala pasifungwe, watu wawe na nidhamu, itakuwa bora zaidi. Niwamalizie kuonesha athari. Mimi nilikuwa babangu amelazwa hospitali, alikuwa ICU. Nawaelezea kisa ambacho kwamba kiko mimi mwenyewe. Akatolewa alhamdulillah ICU, akatiwa kuna chumba pale chaitwa HDU, nafikiri HDU au UHD, hapo hapo, yani maina ni hayo hayo. Lilipotoka tu janga hili la corona, kule hospitali kulipigwa nini? Marufuku, hakuna ruhusa kwenda kumwangalia nani? Mgonjwa. Wakamwambia babangu ale dawa. Babangu alinena, mimi sili dawa mpaka nimuone mtoto wangu. Kwani mimi nina maradhi gani sifai kuonekana? Sili dawa, sili chakula. Akagoma. Huyu ni babangu. Kuna wagonjwa wangapi waumia kwa hawawaoni watu wao? Angalia sisi katika Uislamu namna mgonjwa alivyopewa priority. Umeambiwa wewe ukiona mgonjwa wamsimamia, hata Ijumaa usiende ukafanye nini? Ukaswali ili ubaki na yeye. Sio swala ya jamaa ya Ijumaa, usende kaa na mgonjwa. Leo unaposema wagonjwa wasiangaliwe na maradhi hakuna hapa, wale wale hospitali sio ndio moyo moyo wamaliza. Kwa hiyo tuweni makini katika kutoa information. Zile information, na angaliani ndia yoyote ambayo kwamba itaweza kutumika kukinga, kukenga, lakini na pia afya ya ule ambaye kwamba wewe utakumlazimisha isidorore. Wallahi wazee wengi watatembea kwa zile habari, msiingie sana wazee kwenye habari, mtaumia sana. Mtu kiwa ni dhaifu dhaifu, wajua kuna sinema huitwa sinema za kutisha, na hizi habari za siku hizi ni habari. Kiwa wewe ni dhaifu wa imani, usifungue redio, usifungue TV. Waila wallahi yasikitisha, siteki kwamba ni raha, lakini yasikitisha ukisikia vile watu wanavyokuwa na hofu. Lakini niwaombe ndugu zangu, niwaombe tukithirisheni kuleta neno la ya Latif, ya Latif, ya Latif. Na ikiwaweza engeza ya Latif lam yazal ultuf bina fi ma nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Huwezi, ni refu, lakini usikose ya Latif, ya Latif, ya kila wakati, na uchache kila baada ya swala usikose mara saba. Asa kwa siri ya neno la hili ya Latif, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuchukulie upole katika haya mambo. Waila mambo tunavyoyafikiria ni makubwa kwa binadamu, lakini si mambo kwa Mwenyezi Mungu. Ni makubwa kwa binadamu. Ni kwa nini yakawa makubwa? Mungu ataka kutuonesha wewe mwenye nyuklia, wewe mwenye teknolojia, wewe mwenye silaha mbovu na kali na hatari, mdudu hata jito hawezi kumuona, imekushinda. Subhanallah, subhanallah. Mdudu amefunga Maka, mdudu amefunga Madina, mdudu amefunga Vatican, mdudu amefunga misikiti, mdudu amefunga majumba, mdudu amefunga barabara. Ziwapi hizo silaha kali? Tujue kwamba adhabu ya Mungu haiwezekani. Hakuna wa kuweza kuiondoa ila ni yeye. Hakuna. Hakuna.
Wateni kusikiliza kimetengezwa, kisitengezwa, wametengeza, mbona hawakuiharibu? Si silaha hutengezwa zikaharibiwa? Haribuni. Yawa roho ngapi zimepotea? Kuonesha kwamba kila kitu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu fasubhana alladhi, angalia mwenyewe ajieleze, fasubhana alladhi biyadihi malakutu, biyadihi malakutu. Corona pia ni shay, biyadihi malakutu kulli shay. Lengo na madhumuni wa ilaihi, tutarudi vipi? Tujipange, tutarudi. Kiwa biyadihi malakutu kulli shay wa ilaihi turjaun, tutarudi kwake. Tujipange, tujipange. Kujipanga ni vipi? Kumtegemea yeye. Kumtegemea yeye vipi? Kumlilia. Tumlilieni jamani, tumlilie. Siku nyingi hatujalia kwa ajili ya Mungu. Tujifundishe kulia sasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hunu ndio wasia wangu. Majumbani watoto wamefungiwa shule, hatujui ni lini. Msisikie ati kwamba siku 14, bado si siku 14, na wenyewe wamesema, na yu Afrika haiyasikilia, lakini tumewapangia lao. Wao tujua, alhamdulillah, tushukuruni na siku wa Afrika, ngozi zetu ziko strong, afya zetu ziko strong. Hizi za kula za Kiafrika Afrika hizi US zina kukinga sana na mambo mengi. Sisi Afrika sana maradhi yamekuya sasa ni hii mambo kula chemical junk food hizi ndo zimetuletea maradhi, lakini zamani Afrika ulikuwa husikiwe. Kwa hiyo wao hutupangia mengi, lakini wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul, Mwenyezi Mungu zitimbi zao atawaregeshea wao kwa wao. Wale ambao kwamba watakia wanadamu maovu, ya Rabbi twakuomba, la tuhlikna bima faala sufahau minna, usituangamize kwa yale mabaya na ujinga walioyafanya waovu wetu. Waovu adhibu kwa uovu wao. Allahumma sallit adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Wale waovu ya Rabbi wasaliti waovu kwa waovu wapambane, na sisi ambao si waovu ya Rabbi tutoe hali ya kuwa tumesalimika. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.